Sasa bila kupoteza muda, kwa sasa tunamkaribisha mwanafunzi wa Almadrasat Alfathi ambaye yeye ametumia fani yake na akili yake aliyomjalia Mwenyezi Mungu kutunga utenzi. Kama nilivyokwambieni, tunaomba tuvumilie japo muda unaondoka, kwa sababu kila tunapokaribia mwishoni ndio mambo yanazidi kuwa mazuri kama tulivyoona, na bado tunaendelea. Kwa hiyo vuta subra, kuna mazuri zaidi. Kijana huyu au binti huyu ametunga abiati za Kiswahili za mashairi katika kuisifu madrasa yake pamoja na vile ambavyo alivyovikusudia. Kwa hiyo tunamuomba Bi Mwahija aje mbele kwa ajili ya kutukamilishia, na ningeomba, sijajua utenzi wake katunga nini, lakini kikawaida cha utenzi huwa wanataja watu hapa mbele kuja kudondosha. Ukisikia jina lako popote ulipo, basi tunakuomba kwa heshima zako na taadhuma yako, kina Maalim Ahmad yuko tuje kumtunza utakapoitwa jina lako hapa hapa, hatusubiri hata amalize. Tumefahamiana jamani? Muhammad Saidi yupo na mwalimu wangu hapo Shabala. Tukisikia katika jina mtu ameitwa, basi tunaomba kwa heshima zenu na taadhima tuje tumtunze. Na mimi kama nipo hapa nitakuja kutoa mfano, nikasema anasema tu yeye hatunzi, labda sina leo. Inshallah, karibu.
Kwanza naanza na kulinga. Picha inaanza, msomaji kalinga. Picha inaanza, msomaji analinga. Oho.
Sasa Ibrahim amepata, sasa kasikia tu.
Ha?
Amesikia amepata.
Akilia mimi napenda. Linga tu. Sai mama.
Bismillahirrahmanirrahim, natamka kwa ulimi, sote tulioamini dini ya Mola jalia. Leo mimi mja wako, naomba baraka zako, unipe mtelemko, utenzi sijekosea.
Ona. Betri ile kule ikipatikana ile itakuwa vizuri. Itakuwa si bado kama bado masaa 2.
Peke Mola Subhana na baba wala mama, leo ametukusanya kwa sherehe yetu njema.
Ah, maliza sasa hivi. Ah, maana hii imezunguka sasa hivi. Kuna betri lipo chaji kule, ikirudi itakuwa sawa. Kama mtu anaweza kaifuata ukimwambia tu shehe mwingine basi maana hapa iko sawa.
Ameumba waja wake waume na wanawake, wafanye ibada zake hapa katika dunia. Kipenzi chake Jalali ni Muhammad Rasuli.
Inaweza kuwa tayari sasa hivi leo.
Eh, ndio nilikuwa namwambia
Ufunguo na kufuli Namtambulisha kwenu ninawajulisha. Kwanza yeye ana presha, Shekhe Abdalla Musa, shehe wetu wa kisasa, Qur'ani hufundisha. Shekhe Abdalla Musa madrasa huendesha. Namwita Shekhe Abdalla anayetufunza swala, na wala hana papala, elimu anapotoa, na wala hana hiana, sopenda kushindana. Mambo yake ni ya maana, sote tunashangilia. Sichoki kumsikia, nazidi kujivunia. Yeye kwetu injinia, jengo alisimamia. Leo ni siku muhimu, siku ile adhimu. Shekhe wetu tabasamu, mahafali shangilia, wala hana ubakhili, mambo yake ni ya kweli. Vitu vyake vya halali, Mola amemjalia. Wa pili msaidizi wake, nataja na jina lake, kwa lengo afahamike, aje mbele tumuone.
Mwite, mwite, mwite.
Omari ni jina lake, vitabuni somo lake, Qur'ani nguzo yake, Alfati hutokea. Qur'ani hufundisha pia na kuhifadhisha, anapenda kuchekesha na wazazi kuridhia. Ni shehe mtaratibu, tabia yake ajabu, kipato chake dhahabu, sote tunajivunia. Mwalimu wetu mzuri na wala hana kiburi, anafundisha vizuri, sote tunamuelewa. Shehe huyu si mkali na wala hapendi shari, na tena yuko vizuri dini kuielezea. Si mweupe si mweusi, wala hana wasiwasi. Shekhe Omari mwepesi, mambo kuyafuatilia. Walonona na wanune, hata miaka 8 amekataza Mtume, watakuja kujutia. Na msaidizi wake pia mwanafunzi wake, Alfati chuo chake pia nitawatajia. Shehe hasana kiburi, anafundisha vizuri, na mtaja kwa dhahiri mupate kumtambua. Alawini jina lake, Selemani baba yake, Alfati chuo chake, aje mbele tumuone. Shehe huyu si mvivu, tena ni mvumilivu, anapenda utulivu, wenyewe tumeridhia. Alawini mzalendo, hufundisha kwa vitendo, hana hata vishindo, ndo maana twamsifia. Hupenda kutenda haki, ubaguzi hataki, wala hapendi shitaki, Mola amemjalia.
Pungufu sina budi kumsifu, mahafali shangilia.
Mtu wapi hawa?
Yusufu ni jina lake, Kurutumu mama yake, Huseni ni baba yake, Alfati hutokea. Amepita nyingi njia hadi hapa kufikia. Mola amemjalia wajibu kumpokea. Shehe huyo si mgeni, naomba mumtunzeni. Shehe Yusufu Huseni leo twamshangilia. Yeye ametoka mbali, kaja kama msafiri. Mwalimu wetu mzuri, kwa sasa twajivunia. Moyo wake mkunjufu, sina budi kumsifu. Niwapate utukufu, Mola amemjalia. Shehe huyu maarufu, halafu ni mbunifu. Ametufundisha sarfu hata na hadithi pia. Twapenda kumsifia na dua twamwombea. Juhudi anazotoa zote tumezipokea.
Allah.
Wasita Shehe Mshiwazi nitamwita si Wasita Shehe mzuri nitamwita sio siri. Nitamtaja dhahiri aje mbele tumuone. Namwita ustazi, naye mwita ustazi, Ustazi Mshiwazi. Mwalimu mwenye mapenzi na wazazi wanajua. Ustazi ala mpole, hufundisha kwa upole, wala hana makelele, sote tunafurahia. Mwalimu wetu mzuri,
Wote hija wewe.
mwalimu wetu mlezi, naye ndiye Mshiwazi. Hufundisha kwa vikazi, wenyewe twafurahia. Naye amejaa hadhi, wala hapendi maudhi. Jina lake Mshiwazi, wanafunzi furahia. Hakika tunashukuru na wala hatukufuru. Mshiwazi yuko huru, wenyewe twafurahia. Zamu ya Shehe Yahaya, mwalimu hasona baya,
Sina baya jamani.
na wala haoni haya mabaya kuyakemea.
Ingia kwanza natuza. Tuingie nini?
Shehe Yahaya karibu, wala siwe na aibu.
Basi jioni.
Twalipwa na thawabu, sisi kutusaidia. Kwetu wewe kama tunu, maana una nyingi mbinu. Jisikie upo kwenu, nasi tumekupokea.
Tulaki wamekuja kutuwakilisha katika watu wa wageni wetu, tunawashukuru kwa sana kwa ujio wao.
Twawaona tamadini mahafali kuingia, msaada mlotoa sisi tunajivunia.
Mwenyezi Mungu atawalipa heri.
Leo tunaambia karibuni nyote pia. Leo tunajivunia wageni kutufikia, wafadhili shangilia, mahafali kutimia. Furaha mliotupa leo ya kuwepo hapa, hatuna cha kuwalipa, dua tunaombea. Nyinyi wafadhili wetu mlopamba chuo chetu, stahili ziko kwetu leo tunafurahia. Huu mjengo wa kisasa na milango ya kisasa, tuna mtoni bashasha, wajibu kuelezea. Sasa chuo chapendeza, wafadhili jitokeza. Jamani, mmekiweza, ndo maana twawasifia. Alfati simameni, mikono pungieni.
Simama, punge mikono Alfati wote, kwa nini unakaa? Simama juu, simama, punga mikono kidogo.
Hawa wetu ni wageni,
Simama Alfati wote, punga mikono. Shukran, shukran.
kuwapokea.
Sasa kaeni. Shukran.
Mwasi dada mwema, kwa mazuri yake mema.
Sakin, sakin, shukran.
Kwanza ni mwenye huruma, kutotusaidia. Naye mwita dada mwema, alojaliwa neema, aje hapa kwa heshima, sote tunashangilia. Nadhani mwaulizana, utenzi nani kasoma?
Nitajie.
Mwaijani langu jina Alfati natokea. Hapa mwisho nimefika, peni chini ninaweka. Kifuniko nafunika, utenzi nahitimisha. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Shukran, shukran, shukran. Ndugu yangu, umetumia nyingi fani zako katika kuitikisa kalamu na kuweza kutabasamu mpaka watu tukafahamu kile kilichokusudiwa. Wakati anapokea zawadi zake kutoka kwa wageni wetu waalikwa penda, na anastahiki kupatiwa kwa sababu ya yale aliyoyasalisha mbele yetu. Huyu ni binti ambaye ana kipaji cha kutunga mashairi, na mwakani inshallah tutamtaka atunge mashairi ya kumsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ndio watu ambao tunaohitajika kuwasifia. Wamewasifia waliowapita kabla yetu, na sisi hatuna budi kumsifia, kwa sababu tukimsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu na yeye anatubariki. Kwa mapenzi taabani, imo zote yangu hali, nina mimi ainani, lakini hayaoni mbali, na sijui ni kwa nini, ni kwa kumpenda Rasuli. Sallu ala alhabibi Sayyidina Muhammad, tumswalie Bwana Mtume. Muda umeyoyoma, lakini wazazi itabidi niwaulize swali ili isije mtu akaondoka hapa akasema hajashirikishwa katika chochote.